Umoja wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso unaojulikana kwa jina la Alliance of Sahel States ukishirikiana na serikali ya nchi ya Urusi umepanga kutengeneza satellite yake ili kuweza kucontrol mawasiliano kwenye eneo hilo la nchi hizo tatu za Afrika Magharibi. Umoja huo wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso kupitia rais wa umoja huo ambaye pia ni rais wa mpito wa nchi ya Mali, Assimi Goita, hivi karibuni alifanya mazungumzo na mwenyekiti wa mambo ya sayansi ya anga wa nchi ya Urusi kwa ajili ya kutengeneza satellite ambayo itatumika kwa umoja wa nchi hizo tatu za Alliance of Sahel States. Na sababu kubwa ya kutengeneza satellite hiyo ni kwa sababu nchi hizo tatu zinataka kuongeza ulinzi na usalama kwenye eneo hilo, na faida zingine ya satellite hiyo ni kama zifuatavyo: itakuwa ni kuboresha mawasiliano, kuwaona maadui wanaotaka kufanya ugaidi kwenye eneo hilo la nchi hizo tatu. Pia itaboresha miundombinu ya mawasiliano ya kisasa kama vile matangazo ya radio, TV na internet. Pia wataitumia satellite hiyo kwenye masuala ya kilimo, pia masuala ya afya na elimu pia. Na vile vile serikali hiyo ya Urusi ina mpango wa kuwafundisha wananchi wa nchi hizo tatu kuhusu sayansi ya mambo ya anga, ili kwamba baadaye taifa hilo la Alliance of Sahel State liweze kuwa na wanasayansi wa mambo ya anga bila kutegemea taifa lingine lolote. Na kwa hatua za kimaendeleo ambazo nchi hizo tatu zinaendelea kuzipiga, kiukweli wanahitaji pongezi, kwa sababu kama tunavyojua siku zilizopita nchi hizo zilitangaza kujitoa kwenye umoja wa nchi za Afrika Magharibi ambao ni ECOWAS, kwa sababu walikuwa wanaona ECOWAS hawako tayari kuwapigania wananchi wao. Na hivi karibuni tumeshasikia kwa nchi hizi tatu zimeamua kuacha kutumia pasipoti ya ECOWAS na kuamua kutengeneza pasipoti yao. Vile vile walishasema kuwa wana mpango wa kutengeneza hela yao ambao na uhakika wanaendelea kushughulikia jambo hilo, na hivi sasa ndio wameamua kutengeneza satellite yao kwa ajili ya control mawasiliano yao. Na hilo ni jambo la muhimu kwa sababu kama upo kinyume na mataifa ya nje alafu bado unaendelea kutumia miundombinu yao ya mawasiliano, au kama unatumia miundombinu ya mawasiliano na nchi za Afrika ambazo unajua kuwa baadhi ya nchi hizo haziungi mkono harakati zenu za mapinduzi mlizoamua kuzifanya, ni wazi kuna uwezekano mkubwa wa maadui wenu kujua mipango yenu na hatua mnazotaka kuchukua dhidi yao. Kumbuka hizi nchi tatu hazina mahusiano mazuri na nchi zingine ambazo zipo kwenye umoja wa ECOWAS, na ECOWAS wapo tayari kuendelea kuwa watumwa wa mataifa ya koloni. Kwa hiyo kama hizi nchi tatu zikiendelea kutumia miundombinu ya mawasiliano ambayo ni satellite pamoja na umoja huo wa ECOWAS, hawa wanachama wa ECOWAS itakuwa rahisi kujua mipango ya nchi hizi tatu, na pia kuna uwezekano mkubwa kwa wanachama wa ECOWAS wa kuvujisha mipango na siri ya nchi hizo tatu kwa mataifa ya wakoloni ambao ni maadui wa nchi hizo tatu. Sasa kwa sababu za kiusalama na ulinzi wa maendeleo ya nchi hizi tatu za Mali, Niger na Burkina Faso, ndio maana wameamua kushirikiana na taifa la Urusi kutengeneza satellite yao ili waweze kuwa salama na kucontrol mawasiliano yao. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.